Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Matika mchezo wa kwanza wa Young Africans dhidi ya Pamba. Yanga si Yanga wanashinda mabao 3. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Yeah, of course kwangu naweza kusema kwamba ni mechi ambayo imekuwa ni nzuri kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili. Pamba kuna kitu ambacho ameonyesha kwa ubora wao, lakini pia Young Africans kuna kitu ambacho amekuonyesha kama mabingwa watetezi. Na rasmi kama chuma cha Mjerumani niseme Ligi Kuu Soka Tanzania Bara rasmi imefunguliwa na mabingwa watetezi kwa sababu ya hiki ambacho amekionyesha. Yes, katika dakika 45 za kwanza, of course changamoto ambayo niliiona kwangu ilikuwa ni muunganiko wa kitimu, lakini pia ilikuwa ni changamoto nyingine ya transition, kwa maana kwamba Yanga anapopokwa mpira kwa mpinzani inakuwa ni changamoto zaidi katika kuweza kuupoka na yenyewe mpira kwa mpinzani na kuanzisha mashambulizi. Ilikuwa inakosekana muunganiko wa Young Africans kucheza kwa pamoja kwenda kulimaliza shambulizi ambalo wameliandaa, na ndio maana tukaona mtu kama Nation alifanya kazi kubwa sana katika kipindi cha kwanza, lakini utakuja kuona kadri ambavyo maboresho yalifanyika ya wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wanaelewana, Pamba Jiji wakaanza kuonekana kutepeta, na ndio maana nikasema kwa ushindi huu ambao Young Africans wameupata ni kutokana na ubora wao. Rasmi Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza leo. Ndio.
Kwa mbinu za mwalimu Romain Folz umezielewa?
Ongeza sauti, sikusikii vizuri.
Kwa mbinu za mwalimu Romain Folz, wengi wao wanakuwa wanalalamika kila kipindi cha kwanza kama ilikuwa kawaida kwa Young Africans.
Yeah. Yeah.
Sio mpira ule ambao umezoea katika msimu uliopita.
Yeah, mimi niwaambie washabiki na wapenda mpira, kuna muda tuache mihemko, wanalipata vizuri. Kuna vitu vya msingi ambavyo makocha wanakuwa wanaangalia. Huu ni kocha mgeni, ndio kwanza mechi yake ya kwanza ligi kuu. Unapoanza kushauti negative, kesho akikuprove wrong utakuja kusema nini? Ni at least uwe na akiba ya maneno. Yaani ingekuwa ni timu ambayo imepoteza mechi, ningesema Yanga imepata kocha wa ovyo.
Ndio.
Walipata vizuri. Moja kati ya asili ya chuma cha Mjerumani kusema ukweli. Hawa wengine wanakuja kuropoka kwa hivi sasa hawa wanakurupuka tu.
Ndio.
Na wengi nimewafundisha kwanza kuzungumza kwa ujasiri. Walipata vizuri. Lakini wawe na akiba maneno. Mimi siwezi nikamkatia tamaa kocha Romain Folz. Na ninawaambia hata wana Yanga wao wenyewe, huu ndio muda wa kuweza kutoa support kwa timu yao. Hakuna kitu kibaya kuingizwa mkenge. Kuna vitu vya msingi ambavyo kocha anaviangalia. Kumbuka timu imesafiri hapa, imecheza mechi nyingi tu. Wanipata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo jaribu kuangalia, angalia wachezaji wakiwa ambao wanafahamiana wao kwa wao. Kuna chemistry na coordination ya timu. Kwa hiyo ni mapema sana kusema kocha mbinu hana, haiwezekani. Anayesema kocha mbinu hana, yeye hata ukimpa timu ya academy hawezi. Ni muuni tu. Kwa hiyo cha kufanya watu wawe na akiba ya maneno.
Wanasema Yanga inashinda lakini burudani hawaipati.
Sidhani kama ni kweli. Sidhani kama ni kweli kwamba ni Yanga inashinda afu hakuna burudani.
Hakuna burudani.
Sio kweli, sio mtu wa mpira.
Mpira ule hakuna.
Ngoja niwape jambo moja. Wakati michuano ya vilabu bingwa duniani, washabiki wengi duniani hawakumuelewa Xabi Alonso. Wakasema Real Madrid imepigwa. Imekwenda kushinda mechi ya 6 mfululizo mpaka dakika hii. Aliingia mgogoro na Rodrigo kama mnakumbuka. Aliingia mgogoro na Vinicius Junior kwa sababu ya mihemko tu ya watu. Timu inapata matokeo, maana nini? Timu inatengenezwa. Kocha anakuja na falsafa yake. Watanzania washadanganywa kwamba timu ina falsafa, ni uhuni kabisa. Hii timu ina falsafa kupiga pasi fupi fupi. Nani kakwambia? Hakuna kitu kama hicho. Huyu kocha amekuja, atakachokifundisha huyu tofauti na Gamondi, atakachokifundisha huyu tofauti na Ramovic. Wanipata vizuri? Kila kocha anakuja na falsafa yake. Nataka timu yangu icheze namna hii. Kwa hiyo ni mapema sana kumnasibisha kocha huyu na Gamondi, hapana. Wanipata vizuri?
Wanamkosea mwalimu?
Ya, kwa kiwango kikubwa sana. Hao ni wahuni, sio watu wa mpira. Yaani hata kama mtu ni mkongwe kwenye mpira nchi hii, mimi ndo namfundisha. Aache uhuni. Ni mapema sana kwenda kukosoa kocha kwamba hamna kitu. Haiwezekani. Wewe umefundisha lini mpira? Hujafundisha timu yoyote. Wewe kazi kuandika tu kwa sababu una bando. Ni mambo ya kishamba. Wanipata vizuri? Tuweke akiba maneno. Leo unasemaje timu ishashinda? Ndio maana nikasema mapema Yanga imewathibitishia watu kwamba ligi imeanza leo. Unanipata vizuri?
Salamu zimeanza.
Zimeanza mapema. Unaipata vizuri? Usikashanga anayesema kocha hana mfumo utakagongwa tarehe 16.
Unanipata vizuri? Njoo na hoja zile mashiko. Yes, of course, timu haiwezi kaenda moja kwa moja tu pap, hapana. Wanipata vizuri? Na wakumbusha jambo la msingi kabisa. Yanga ambayo ilipata unbeaten 49 walikuwa na bahati ya vitu viwili. Cha kwanza ni chemistry, cha pili muunganiko wa kucheza. Walipoenda kuchukua wachezaji wengi Vita Club, kumbuka kwamba ubora wa Djigui Diarra aliyokuwa nao, wasema player make a system. Ubora wa Djigui Diarra kama mchezaji bora ukatengeneza muunganiko kwa Juma Shabani. Juma Shabani na Jesus Moloko, Moloko anamjua Mayele. Unapata vizuri? Na ndio maana akapata unbeaten 49, lakini pia coordination ikapatikana kwa haraka zaidi. Unapata vizuri? Hawa ambao wamekuja leo namcheki mtu kama Balla Conte, Lassine Kouma, kina Ekua. Bado hao kila mmoja ametoka sehemu yake. Yes, ni wachezaji wazuri. Ndio maana nikasema mfano kwenye kipindi cha pili hawa ambao wameingia, kwa mimi maoni yangu ni kocha aanze kudokoa mmoja baada ya mwingine ili waingie kwenye system yake anayotaka yeye. Lakini sio kusema wachezaji wabovu akikushona kesho, weka akiba ya maneno. Wanipata vizuri? Na ndio maana tukaona kabisa kwamba kipindi cha pili wachezaji ambao wanafahamiana, Mudathiri anamjua Pacome Zouzoua, anamjua Dube, wakatengeneza chemistry na coordination ya timu. Ikaonekana mapema Yanga inapocheza ni mapema kunyang'anya mpira kwa mpinzani, tofauti na kipindi cha kwanza. She, hizi analysis unajifunza wapi? Angalieni mpira, timu inachezaje, inanyang'anyaje mpira, inakwendaje kushambulia. Kipindi cha pili timu imechange why? Kwa sababu wachezaji wanafahamiana kwa asilimia kubwa, na ndio maana tukaanza kuona hata uwanja watu wanaanza kukaanga chips sio kwa bahati mbaya, kwa sababu anza kuona timu inatembea kwa muunganiko. Sasa unatoka zako tu, kocha hafai, njoo ufundishe wewe. Unanipata vizuri? Ni mambo ya kiuni kabisa. Yes, lete swali, lete swali, nafundisha mpira. Nchi shavamiwa hii, lete swali.
Nchi imevamiwa.
Lete swali, lete swali.
Tumemwona Pacome Zouzoua namna ambavyo aliweza kuingia mchezo uliweza kubadilika, ndio kile ambacho nakisema kutokana na uzoefu ama ni pressure ya ambayo mashabiki wa Yanga ambao wameanza kumtupia mwalimu.
Yeah, of course ni kwamba unapomzungumza Doumbia, Pacome Zouzoua, hawa ndio wachezaji ambao kocha Fadlu Davids alikuwa anawataka, ila baada ya kusalitiwa ikabidi aondoke zake. Hawa ndio wachezaji wenye X factor, wanakupa vitu zaidi ya kimoja. Unalipata vizuri? Yaani ni wachezaji ambao wenye ubora, ukweli usiopingika, na ndio maana hata walipoingia second half kila mmoja akawa na enjoy. Why? Unamuona mtu kama Mohamed Doumbia anayo sifa ya kucheza namba 10 au namba 8 kwa usahihi, anajua kuiendesha timu. Pacome Zouzoua ana ubora wa kuiendesha timu kwa usahihi. Unajua kuna kukimbia na mpira na kukimbiza mpira, ndicho ambacho wamekifanya wale, maeneo yote wakawa wanafanya kwa ubora. Kwa hiyo mabadiliko yao yakaja yakaongeza kitu, kuongeza uhai kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa hapo kuna assignment, wale wachezaji wameanzia benchi, wachukue upande wako wewe, Mpanzu benchi na wengine benchi, mtashika kichwa. Unanipata vizuri? Ndio maana halisi ya X Factor, wachezaji wanyumbulifu wenye ubora wenye klasi yao ndio akina Pacome Zouzoua. Tumerithishwa, tuwarithishe, ndo hawa Pacome Zouzoua, X Factor. Lete swali.
Vile kwa namna ambavyo Pacome amecheza hii leo ni kama amefanya kile ambacho alimalizia msimu uliopita.
Ndio.
Tukasema ni moja kati ya wachezaji ambao ni bora zaidi kwenye ligi yetu kwa kulinganisha na mchezaji wote.
Yeah, ukweli usiopingika ni kwamba Pacome ni klasi ya kipekee katika ligi yetu. Pacome ndiye fahari ya Tanzania kwa hivi sasa kwenye mpira. Pacome anawaburudisha wana Simba. Pacome Zouzoua anaburudisha wana Yanga. Huo ndio ukweli. Kama unamchukia Pacome kwa anachokifanya uwanjani, wewe hufai kuwa shabiki wa mpira, nenda kwenye kikoba. Huo ndio uhalisia. Unanipata vizuri? Ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, hana staili moja ya kucheza kama pangaboi la mapokezi. Unanipata vizuri? Kwa ninachoweza kukisema kwamba huyu ndiye mfano wa kuigwa. Ukitazama kwa asilimia kubwa wachezaji wetu wazao wana changamoto kama aliyokuwa nayo, wana changamoto ya namna ambavyo anapaswa kucheza mchezaji kama Pacome Zouzoua. Unaelewa vizuri? Mimi ningetoa tu ushauri, hawa kina Pacome Zouzoua, kina Doumbia hao wapite kwenye akademi zetu kuwafundisha wachezaji wetu hao wana control mpira, wanaufichaje mali, maanake hatuna watu wa design hii. Unaipata vizuri? Kwa kujibu swali lako, Pacome Zouzoua ndio kivutio, ndio mchezaji bora na ana deserve kuwa MVP. Na ndio maana kamati ya tuzo imejificha ficha, wewe imekuja kutangaza kamati ya tuzo mwezi Disemba. Haya ni mambo ya kiuni, haiwezekani. Haya yote kuto kumpa tu Pacome Zouzoua MVP. Hivi unamnyimaje? Tuongee tu ukweli. Maiki zote hapa. Unamnyimaje Pacome Zouzoua MVP? Amekwenda kufanya maamuzi katika nyakati ngumu. Pacome Zouzoua anathibitisha ubora wake. Wengi wamesema mambo ya nje ya uwanja, lakini tazama namna ambavyo anavyojitunza. Lini kawakela Pacome Zouzoua? Tuongee ule ukweli hapa. Yaani kwenye pichi Pacome kakukwaza.
Maana hata wewe mwandishi ukimzungumzia Pacome Zouzoua unapata content vizuri kabisa, uongo kweli? Mzungumzia unamjua wewe, lakini Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye ni mfano wa kuigwa. Wanipata vizuri? Huyu ndiye role model wa viungo washambuliaji wote nchi hii. Utaki basi kacheza kikoba, lakini huo ndio uhalisia. Pacome Zouzoua yuko kwenye daraja lake.
Kwa ubora uliotizama klabu ya Yanga na ukiangalia ubora wa timu zao wa jadi klabu ya Simba ambapo ametoka kumfurusha kocha Fadlu hivi majuzi na kumpa kazi Hemed Morocco. Unamshauri nini Morocco kutokana na ubora uliouona kwa klabu ya Yanga wakati ukiwa Simba?
Ya kwanza mimi ni moja kati ya watu ambao sijafurahishwa na kocha Hemedi Morocco ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kwenda kuifundisha Simba kwa sasa. Haiwezekani kwa sababu najaribu kuangalia moja kati ya majukumu ya kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu kwamba tuna mashindano ya AFCON. Walipata vizuri. Huu ulikuwa ni muda wa kuangalia Yanga ni nani atakamchukua kumuongeza kwenye national team. Nani ambaye anaweza akamchukua kwenye kikosi cha Pamba. Sasa jaribu kuangalia kwa hivi sasa. Leo anaifundisha Simba, ana muda wa kuanza kufanya selection ya wachezaji. Na wakumbusheni katika mashindano ya kombe la dunia Russia, si ndio? Julen Lopetegui alikuwa ni kocha timu ya taifa Spain. Alipohusishwa tu na Real Madrid akafurumishwa kazi. Sasa sisi tunakuwa ni watu wa aina gani? Na ifika wakati shirikisho, huu ndio muda wa kuheshimisha wazawa ambao wamefanya vizuri kama kina Morocco. Kocha apewe mkataba. Leo kocha inaonekana ni kocha wa Deiwaka. Umenipata vizuri? Simba ameangalia chance amechukua. Wanipata vizuri kwa sababu ni kocha ambaye hana mkataba. Kocha mwenye mkataba majukumu yake kuweka bajeti ya kuangalia ubora wa wachezaji wengine kuja kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Haya, leo ikitokea ameita wachezaji tofauti na ambao wenye ubora ambao sisi tunawaona, tutamlaumu nani? Juzi hapa hajamuita Kevin John, kila mmoja anashika kichwa. Ndio kutokana na haya mambo. Kwa sababu je, kocha usalama wake wa maisha ya kazi ukoje? Kumbe kocha anaishi kwa dei wake. Haiwezekani. Ifike mahali tunaondokana na haya mambo. Makocha hawa tuwaamini. Huyu kocha katufikisha robo finali chani. Tumefuzu AFCON sijui. Tunakwenda kucheza Morocco. Leo hii hana mkataba, haiwezekani. Halafu kwenye shirikisho letu wanapaswa kufunguka. Timu ya taifa ya Tanzania ni timu ya Watanzania. Lolote linalotokea Watanzania waambiwe. Leo Watanzania hawajui Adel Amrouche sawa, ametambulisha Rwanda. Nini kimetokea kwetu? Hawajui. Maana yake nini? Ile ni timu ya Watanzania. Nikija kwenye issue ya Simba, of course Simba na kikosi kizuri. Yaani siwezi kupinga katika hilo. Wana kikosi kizuri licha kuwa kocha Fadlu Davids ameona ni vyema aweze kuondoka. Yako mambo mengi sana ambayo yamemfanya kocha aweze kuondoka. Lakini Simba haimaanishi kwamba wana kikosi kibovu. Wana kikosi cha ushindani kizuri tu. Lakini yote kwa yote, ili Simba iwe bora, uongozi wa Simba unapaswa kuwa kitu kimoja, full stop. Lakini vinginevyo Yanga bingwa.
Vinginevyo
Yanga bingwa. Huo ndio uhalisia, huwezi kunielewa. Lakini ili wawe wafanikiwe msimu huu ni kuondokana na urasimu ambao umemuondosha kocha Fadlu Davids. Ni kuondokana na uswahili ambao umemfanya Fadlu Davids aweze kuondoka. Na wapeni mfano mdogo sana. Swedi Nkwabi mimi namheshimu vibaya mno, chuma cha Mjerumani. Na naliongea ili naye alisikie. Huyu Swedi Nkwabi alikuwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club aliyechaguliwa na wanachama. Akawa na mgogoro na upande wa mwekezaji, akaondoka kwenye kile kiti. Akasema ukweli utaongea. Leo kavutwa kuwa mjumbe wa upande wa mwekezaji. Kilichomuondoa ni maslahi ya Simba Sports Club. Upande wa mwekezaji sasa hivi upo kule, ataitetea Simba? Haiwezekani. Tangazo la taifa, Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Narudia tena, Simba ni timu ya washabiki, sio timu ya wanachama. Sifa ya mwanachama anapaswa kuuliza taasisi yake inaendeshwaje. Leo Simba inaingia katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, haijui timu yao katika msimu uliopita imejiendeshaje, ilikuwa inajiendesha kwa bajeti ipi, si ndio? Imepata hasara kiasi gani? Inakuja katika msimu huu, wanachama ambao nasema wao wa Simba ambao mimi nate ni washabiki, timu inakwenda, hakuna mkutano wa kikatiba ambao umefanyika kujua, je, hii timu inajiendesha kwa bajeti ya aina gani? Je, itatumia nini kujiendesha? Msimu ulioisha baada kuzuka taarifa kwamba Mohamed Dewji hatoi pesa, akatoka hadharani akasema anaidai Simba bilioni 87. Kuna yote ambaye aliuliza kiongozi? Hakuna aliyeuliza. Sasa kama bilioni 87 imetumika ambayo anaidai Mohamed Dewji Mo, kwa nini wasije kuijadili katika mkutano wa kikatiba?
Hata kama leo utasema wana Yanga wamedanganywa sawa, lakini wana Yanga mkutano kikatiba wameufanya, wanajua. Wewe muite mwanachama wote wa Yanga anajua klabu yake inajiendeshaje kwa hivi sasa. Mwana Simba anajua. Maana yake nini? Hiyo ni timu ya washabiki. Shabiki hana sifa ya kuuliza, ni kama kocha msaidizi, hapaswi kuhoji jambo lote kwa kocha mkuu.
Unaiona Simba ikiingia hatua ya robo finali hatua
Lete swali mwanangu, lete swali, muda umeenda.
Kila huu mtafuto wa leo hii hapa.
MZIZE Clement. MZIZE! Attention please.